Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
This is original Tanzanian sound. Let me take it out to the world.
Yani yupo kazini. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akafanya mziki ili auze sura. Sasa hivi umeelewa eh? Sasa hivi mtu yote ambaye ana mafanikio anaonekana kafanya ushetani. Mtu yote mwenye mafanikio, hata mitaani humu. Mtu akiwa na mafanikio anasema yule alienda kwa mganga, yule kamuua mamake, yule sijui analala chini. Yaani ile Mungu kwamba kuna Mungu anaweza akakushika mkono na ukafanikiwa, watu kile kitu chote wamekisahau. Mimi nasema Mungu amemshika mkono tu. Mungu amemshika mkono basi anasonga mbele. Na Mungu akimwacha basi naweza vile vile akabadilika.
Na kwamba Diamond na wenzake hawezi kumsababisha yule dogo kusema kiwango kishuke chini, sababu kitu alichopanga Mungu wewe huwezi kukirudisha nyuma tena. Yani yule dogo atazidi kupasua tu kama jinsi alivyo.
Ukiangalia Harmonize ana maadui wengi sana. Maadui wa Harmonize wanatoka wapi? Hebu niambie mwanangu.
Yani unajua kwenye mafanikio changamoto kama hizi lazima zitokee. Yani wewe unapokuwa na mafanikio mengi, watu wengine watakwambia wewe mchawi, wewe watakwambia unafanya hivi, lakini kwa sababu ya nini? Mafanikio yake. Kwa hiyo asisikilize kelele za watu, yeye apige kazi, bado atoboe. Yani kwenye riziki fitina nyingi lazima zifanye nini? Zitokee ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nampa yani akomae apige kazi. Lakini Harmonize yuko vizuri, yuko vizuri mwana.
Unampa nafasi ya ngapi?
Yani nafasi namba moja kabisa.
Harmonize.
Harmonize, mnyama tembo.
Hebu zungumza na wana pale. Harmonize unampa nafasi ya ngapi?
Yani nafasi namba moja kabisa Harmonize. Bwana.
Namba moja Harmonize.
Harmonize nafasi namba moja, namba 1 Kwenye game ya muziki yuko vizuri.
kwenye game ya muziki. Sawa sawa.
Bwana.
Unaonaje show ya Harmonize Marekani?
Iko vizuri, imebamba sana. Na watu hata kwenye ujio wake alioenda kule, yani watu wamempokea vizuri. Yani hata kwenye game zake anazopiga. Yuko safi kabisa. Unajua kabisa kwamba huyu kuna kitu anachokifanya watu wanakifanya nini? Wanakikubali.
Walisema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, Harmonize kaondoka kwa Diamond Platnumz lazima apotee. Lakini Harmonize hajapotea tangia aondoke kwa Diamond Platnumz. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho hakijampoteza tangia aondoke kwa Simba?
Ni ujasiri wake ambao alikuwa nao. Yaani kitu chochote kile, yani ukiona ujasiri lazima utatoboa. Lakini ukisikiliza maneno ya watu, bwana wewe huwezi kufanya hivi, wewe bora ubaki. Maana yake wanafanya nini? Wanakupa mawazo kurudisha nyuma. Yaani yule alichokifanya vile ni ujasiri alikuwa nao mpaka amefikia pale alipo. Kwa hiyo aendelee kupiga kazi mnyama.
Angalia jana Baba Levo akasema kwamba Harmonize atapotea muda sio mrefu. Unaonaje kauli za Baba Levo kumchafua Harmonize?
Haiwezekani, hawezi kupotea. Yaani wewe fikiria muziki saizi ameanza nao hapa, afu anatoka saizi anaenda mbele kwenye watu kule anapiga game kama alafu na watu wanamkubali. Alafu utasemaje anapotea? Sio kweli, hawezi kupotea. Ila hayo ni majungu binafsi. Lakini mimi nasema Harmonize mnyama yuko juu, yuko juu namba moja Harmonize mnyama.
Wasanii wa zamani walikwama wapi mpaka sasa hivi nafasi kubwa imechukuliwa na Harmonize kwamba Harmonize ndio namba moja?
Ni changamoto kuto kujiamini. Yaani unajua ukiwa na tegemezi nyuma, alafu ukabweteka na tegemezi lako, ndio matatizo yalokuta wasanii wa zamani. Lakini sasa yeye alishakuwa na changamoto kwamba bana mimi na mtu fulani nilokuwa naye, alafu na hizi ninajitoa, nataka nipige kivyangu. Kwa hiyo ule ujasiri aliokuwa nao na ndio kitu ambacho kimemfanya mpaka afikie pale. Kwa hiyo watu wengine walishindwa kujiamini. Yaani kitu chochote unataka kufanya nini? Ujiamini ndio unaweza kutoboa. Kwa hiyo yule nyama amejiamini na mpaka ametoboa akafikia pale alipo. Diamond kama Diamond tunamthamini kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa na amempa changamoto Harmonize mpaka akafikia pale alipo. Na Diamond inatakiwa abaki kama Diamond. Na Harmonize tunajua kwamba saizi ndio yeye anashikilia hili jembe na tunajua kwamba atafika mbali zaidi kuliko hapa alipo sasa hivi.
Hapa Tembo au Simba?
Tembo.
Tembo.
Yeah. Yeah.
Unamuonaje Harmonize mwanangu?
Yule mtu hatari sana. Yeah, kwa sababu yuko mbele na anafanya vizuri.
Harmonize.
Yeah, Harmonize. Na brand yake anazidi kuongezeka.
Harmonize ni msanii mkubwa.
Yeah. Yeah, kabisa. Hamna mtu asiyojua.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwanza? Tuanzie hapo. Nafasi ya ngapi Harmonize?
Mimi namuona nafasi ya kwanza.
Harmonize nafasi ya kwanza.
Yeah.
Nafasi ya kwanza mimi kwangu mimi.
Harmonize.
Anafanya vizuri sana.
Jeshi.
Ya Konde Boy Jeshi.
Namba moja.
Tembo namba moja Afrika. Yeah.
Wanaosema kwamba Harmonize hafai kwenye game.
Hao ni chuki zao. Unajua kila mtu hapendi mafanikio ya binadamu mwenzie. Akiona dogo anapiga hatua, wengine watachukia.
Bwana, sababu zinazomfanya Harmonize afanye vizuri kwenye game ni nini?
Ni cha kwanza kabisa anajitambua, anajua kitu anachokifanya. Yeah, ndio kinamfanya awe vizuri.
Wazungu Harmonize kawachezesha ngoma yake ya Teacher.
Sio hiyo tu, wewe mwenyewe unajua pana ngoma moja hii nini juzi juzi kati tulikuwa tunaangalia katika hii move ya nini jamaa mmoja Marekani kafanya, ambapo kamba tumeangalia ile ngoma aloimba na Diamond ile ya nini inaitwa ya muda mrefu sana bado.
Bado.
Kipande fulani nimeangalia nikaona ipo naye pia kwenye hiyo move na ya mbele. Ni jambo la kawaida, ndio maisha yake kuchezesha wazungu la jamaa.
Au sio?
Yeah.
Jeshi.
Yeah, Konde Boy.
Maadui wa Harmonize wanasema kwamba Harmonize show imebuma, Harmonize na muda sio mrefu wazungu watamfukuza Marekani.
Hicho kitu hakipo kwa sababu ujue mtu siku zote ukiwa unafanya vizuri ndio utazidi kuendelea kuishi. Yeah.
Unavyokuwa unaona Harmonize na maadui wengi sana. Maadui hawa Harmonize watamvuruga kiasi gani?
Hawezi kumvuruga, ndio kwanza wanazidi kumuongezea brand izidi kuwa kubwa, kwa sababu ukishakuwa na maadui ujue kabisa una kitu. Usipokuwa na kitu huwezi maadui kwa nao. Yeah.
Bwana mzee wangu, unamuonaje Harmonize?
Harmonize mimi namuona anachofanya ni kizuri sana, sababu Harmonize ametokea Mtwara, si wenyewe ndio tulimpokea hapa. Kawa anabeba maboksi huko juu mpaka kiwango alichofikia sasa hivi. Harmonize kwa kweli tunamuona amevuka hatua kubwa sana. Na sisi tunamtakia kwa kila laheri. Azidi sana kupaa sana kama wanamuziki tu wengine duniani. Yani amejiongeza vizuri na mimi namwambia kila laheri, sema tu ajiongeze, aimbe kimataifa zaidi. Ili asikike dunia mzima na kipato kizidi kwenda mbele. Yule ni mdogo wetu sana kitambo, tunamuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo Harmonize hapa ndo maskani.
Hapa maskani tunamuelewa. Tumetoka naye vijiji jirani jirani nini, anauza maji hapa kichwani, tunamjua vile wele.
Hapa hapa.
Hapa hapa.
Alikuwa anauza maji Harmonize hapa.
Kichwani kabisa, tunajua hilo swala na tulikuwa naye any time hapa.
Kwa hiyo Harmonize kabeba maboksi sana hapa.
Sana, hivyo vitu vya kawaida kwenye kazi. Mpaka sasa hivi kiwango alichofikia kwa kweli. Tunamshukuru Mungu na lazima aendelee kuzidi kupaa zaidi.
Sasa kuna watu wanamsema vibaya Harmonize. Wewe unaonaje unavyokuwa unaona Harmonize anasema vibaya?
Mimi najisikia unyonge kutegemea na nini? Sababu yule dogo Mungu mwenyewe ashampa kipaji cha kuwa.
Harmonize ana maadui wengi sana. Kwa nini?
Unajua kitu kizuri mara nyingi duniani si binadamu jinsi tulivyo. Kila mtu hawezi kupenda katika maendeleo ya binadamu mwenzake. Lakini sasa pakuwa Mungu ndo ashapanga awe vile yule, huwezi kumrudisha tena nyuma. Na mimi namuombea tu kila laheri aendelee kupasua tu kama wanamuziki wengine. Kama kina Dick Rose, kina nani Marekani. Aishi nao tu vizuri. Na muziki apige tu vizuri bila matatizo aina yoyote. Si ndugu zake tupo na tunamwangalia kwa macho yote.
Mnamlinda Harmonize?
Tunamlinda Harmonize sababu tunajua tumetoka naye mkoa mmoja nini. Hamna matatizo aina yoyote. Tuko naye pamoja sana ndugu yetu na tunamwombea kila la heri.
Sawa, kulikuwa na maneno mengi sana kwamba Harmonize aliondoka kwa Diamond Platnumz, wakasema kwamba Harmonize hawezi kufika popote, lakini Harmonize tunaona amesimama kweli kweli na Diamond anaangalia tu sasa hivi kijana anavyokuwa anapasua anga na kusemekana kwamba Harmonize sasa hivi anamuogopesha mpaka Diamond Platnumz.
Hilo liko sahihi kutegemea na nini, sababu yule kile kipaji sio kama labda amesomea sehemu, kile kipaji tu Mwenyezi Mungu mwenyewe kampa ili awe vile. Na kwamba Diamond na wenzake hawezi kumsababisha yule dogo kusema kiwango kishuke chini, sababu kitu alichopanga Mungu wewe huwezi kukirudisha nyuma tena. Yani yule dogo atazidi kupasua tu kama jinsi alivyo.
Kwa haraka haraka Alikiba atokee hapa, Mondi atokee hapa. We macho unatupa wapi kwa msanii wa kwanza kama sio kwa Diamond Platnumz Simba Chibudi?
Mbona una akili? Mbona una akili?
Msanii kwanza brand, kila mtu anamfuatilia yeye, afu msanii kioo cha jamii.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatachukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Lakini Simba tabaki kuwa Simba tu. Alafu siku zote mimi nasema, yani mtoto huwezi kushindana na baba. Mtoto huwezi kushika viatu vya baba yako.
Wewe unaweza kufanisha video ya Alikiba yenye heshima ambayo mtu unaweza kutazama na watu wako na hizo takataka zenu.
Yani Alikiba akampigia saluti Mondi. Yani Alikiba akampigia saluti Mondi.
Nitakupiga makofi mpumbavu wewe. Wewe shika adabu yako, umesikia? Nitakupiga makofi sasa hivi.
Jana
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na Na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.